Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa fuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwa mara nyingine tena tunakutana tena hapa katika chaneli yako pendwa kabisa hii ya ABALQAASIM Online TV, tukiwa tunaendelea na kisa chetu kile kinachokwenda kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Ni kisa ambacho kilichotamalaki, kilichoichukua dunia kwa sasa. Watu wengi kabisa muda kama huu huwa wako hapa katika chaneli hii kwa ajili ya kusikiliza kisa hiki na kukifuatilia ili kupata kujifunza mambo mengi yanayohusu dini yao na dunia yao. Na leo katika kisa chetu hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, tutaiangalia rasmi sehemu ya 74 leo insha Allahu taala tutaitazama sehemu ya 74. Lakini kabla hatujaitazama rasmi sehemu ya 74, nichukue fursa hii kama kawaida, endeleeni kunivumilia wapenzi wafuatiliaji, kwa sababu sasa tumejikuta majukumu yameongezeka. Tumekuwa sisi ni watu ambao tunatakiwa huku na kule, huku na kule. Sasa muda wa kukaa chini wakati mwingine kuletea kitu bora, hatutaki kuleta bora kisa, nataka tulete kisa kilichokuwa bora. Yaani kuna kipindi huwa tunalazimisha kufosi, lakini yanayotokea mnayaona. Kwa hiyo tunaona bora tunapopata nafasi ya utulivu tuweze kukirusha kisa chetu. Ratiba yetu tutajitahidi ibakie vile vile ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tukitoa kama hapa leo, basi Jumamosi ijayo inshallah tutajitahidi ili tuweze kukiendeleza kisa hiki katika wakati ule ule ambao tumeukusudia. Leo tunaitazama sehemu ya 74. Nichukue fursa hii kukuomba wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, hebu tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa vinavyokujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki hakipatikani popote pale duniani isipokuwa ni hapa tu ABALQAASIM Online TV. Kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Kuna watu wamejaribu kufanya kopi, kuna watu wamejaribu kujidai kisa hiki ni cha kwao, wengine wamejifanya wao hasa ndo yamewakuta haya. Hakuna mtu yeyote ambaye kwamba mwenye dhamana kusimulia kisa hiki isipokuwa ni ABALQAASIM Online TV peke yake. Tupo katika sehemu ya 74. Asante wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wakazi wa Kenya, Mombasa. Wallahi Mombasa kama mnavyoita wenyewe Mombasa raha, basi Mombasa imekuwa ni raha kweli. Ni mji ambao tumeingia, tumepokelewa vizuri, watu wake ni wakarimu mashallah, mna lugha nzuri mashallah, hususan kuna kina mama fulani fulani ambao wao ningelipenda kuwapa shukurani za dhati kabisa kwa zile khidma walizokuwa wakitupatia kuhusiana na vyakula, mahala pa kulala na mazingira kama hayo. Wallahi tumeenjoy sana tulipokuwa Mombasa. Tunawashukuru sana wakazi wa Mombasa. Tunamshukuru yule ambaye kwamba amejitolea laptop yake. Kuna mtu kajitolea laptop, si vema kumtaja kwa sababu hakutaka nimtaje, lakini wallahi kuna mtu ametupatia laptop mpya kabisa ambao kwamba tumeweza kuifanyia mambo mengi sana mpaka sasa na mambo yanakwenda kuwa mazuri. Asante sana. Lakini bado tunahitaji vifaa kama vile kamera, bado tunahitaji vifaa kama vile amplifier, tunahitaji maspika na vitu kama hivyo, ili watu waweze kuvichangia vitu hivi kukifanya kituo cha ABALQAASIM kiwe ni chenye kwenda mbele, na hapa tuanze kuleta mada live na mashehe mbalimbali. Asanteni wote kwa namna moja au nyingine mlotuunga mkono. Lakini tumie faraja hii kuambia zile dawa ambazo zilikuwa hazipatikani, miti saba, Khaizarani, Annabati, sasa zipo rasmi. Mwaka huu mpya mashallah tumeuanza vizuri kabisa, kwa sababu tayari kuna watu ile mizigo imeshaanza kuingia. Kwa hivyo tunaweza sasa hivi tukazitengeneza na zinapatikana kwa wingi tu. Kwa hivyo utapiga simu yako kwa namba hizi hapa 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Mnaweza mkawasiliana nasi kwa namba hizo ukaagizia mzigo wako popote pale ulipo. Simu hii dawa hizi zinapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000 kila moja. Hapo kila unaoiona ni shilingi 20,000. Kwa hivyo kama unataka kutumiwa utaongeza shilingi 10,000, utatumiwa kwa shilingi 70,000. Mwenyezi Mungu atutangulie. Kwa wakazi wa Kenya mkihitaji kulipia dawa hizi utatuma pesa yako kwenye namba 0757 32 90 20, 0757 0757 32 90 20. Maanake mmezoea kutajiwa namba Kiingereza. Ukiwa Kenya bwana lazima utaje namba Kiingereza. Nisirefushe maneno mengi. Hebu sasa na tusonge mbele tuangalie kisa chetu katika hii sehemu ya 74 kinaendelea vipi. Lakini kabla tujaangalia mbele, hebu tuangalie pale tulipokuwa tumeishia kidogo. Kisa chetu katika kuendelea, tuliishia pale ambapo Maimuna alitoka barabarani pale mbuga za wanyama, wakafanya mtego, wakatega gari fulani hivi. Mara gari lile likadondoka, likapata pancha, likapinduka. Hatimaye hakutoka raia yoyote. Hivyo ilikuwa rahisi, walichukua ile miili na kuipeleka ili kwa wafanye kafara waweze kuruhusiwa kupata dawa ya kwenda kumtibu Malilo. Kwa hivyo walipeleka ile miili, aliporuhusiwa kuingia ndani akaenda kumuona huyo ngurumbili aliyeambiwa kwamba hapa yupo amezuiliwa na amewekwa na majini fulani. Sasa alipofika huyo ngurumbili aliyemuona pale alikuwa ni Yusuf Shaha wa ukweli. Yusuf alikuwa amefungwa katika hili pori ambalo Maimuna Abanukhi ndo analiongoza, lakini walimchukua kina Garnushi wakamweka hapa kumhifadhi wakiwa na majambo yao wenyewe. Kwa hivyo Maimuna alimkuta Yusuf Shaha wakati anakwenda kuchukua dawa, alimuona macho kwa macho. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Kitendo cha Maimuna Abanukhi, Maimuna Ababil kumuona Yusuf, aliamua kujisogeza karibu yake na wale askari wa majini, askari wa kijini ambao kwa wakati huo walikuwa na maumbile ya simba na chui, akawaambia, samanini, hapa kuna ngurumbili, huyu ni nani na amefanya nini mpaka akawa hapa? Wale askari wakamwambia, hii haikuhusu, chukua ulichokujia na uende zako. Maimuna aliwahoji, hawakuwa tayari kutoa ushirikiano, walimkatalia kumwambia chochote. Maimuna Ababil alichukua dawa na akarudi akaongea na Maimuna Abanukhi kuhusu Yusuf. Maimuna Abanukhi akaahidi kutoa ushirikiano upande wa kina, akaahidi kutoa ushirikiano, akawaambia, nilikuwa sijui kama huyu aliyekuweko hapa ndo huyo Yusuf ambaye mnamtafuta na mnatarajia kuwa naye. Na waahidi mkihitaji msaada wangu wowote, na mimi niko tayari kushirikiana pamoja na nyinyi. Maimuna upande wa kina Ozi, yeye alikuwa anajipanga namna ya kumsaidia Malilo ambaye yeye mwenyewe Ozi ndo amemdhuru. Wakati anajiuliza cha kufanya, mara Garnushi alikuja akiwa kapanic sana. Ozi akamuuliza, kulikoni mzee, mbona nakuona umepanic sana? Garnushi akasema, nimepata habari sio njema sana. Ozi akamuuliza, kivipi, mbona sikuelewi? Garnushi akasema, nataka nikuonyeshe tukio ambalo umelifanya Ozi, usiendelee kujifanya mjanja, utapotea unachokifanya. Ozi akamuuliza, kuna nini, mbona sikuelewi Garnushi? Garnushi alichokifanya, akafungua kiganja chake cha mkono, yakatokea maandishi ambayo yalisomeka hivi: kwako mkuu Garnushi, yuko jini wa kike kutoka huko kwenu, amekuja kumfuatilia huyu ngurumbili hapa mbugani. Tumekuwa na wasiwasi, tunahitaji mwongozo wako. Ozi akasema, sasa unamaanisha nini? Garnushi akasema, kabla Garnushi hajajibu, wakasikia sauti nyuma yake inasema, unatusaliti, hicho ndicho tunachomaanisha. Ozi akasema, nimewasaliti nini na kwa lipi hasa, mbona siwaelewi? Aliyesema nyuma yake alikuwa ni Fatani bin Mar. Fatani akasema, ukweli ni kwamba wewe umetuzunguka na kuelekea kwa akina Maimuna Abanukhi na ukujaribu kumtorosha Yusuf ili utimize malengo yako. Tumepata taarifa zako. Ozi akasema, siwezi fanya ujinga kama huo. Kwanza mi sijui Yusuf yuko wapi. Ukweli ni kwamba sijawahi kufikiria hata mara moja, ila nimehisi kitu hapa. Garnushi akamwambia, ni kitu gani umehisi? Ozi akasema, nina wasiwasi huyo atakuwa ni Maimuna Ababil, pengine amekwenda kumpeleleza Yusuf, na kama amemuona basi mjue tumekwisha, hatutakuwa salama. Si mnajua kwamba Maimuna Ababil ni rafiki na Maimuna Abanukhi? Sasa inawezekana kabisa Maimuna ametumia hila zake, amemdanganya Maimuna Abanukhi au ameshirikiana kwa ajili ya kwenda kumtazama Yusuf. Garnushi akasema, haiwezekani. Mkataba tulioingia na Maimuna Abanukhi, kwanza yeye hajui chochote. Sisi tumemwambia tu sehemu hii tunahitaji kufanya kazi zetu na hajui kuna kitu gani kinaendelea. Ozi, tunaomba uwe mkweli, tafadhali usituzunguke. Ozi akasema, Kwamba huo ndio ukweli ninaowaambia. Hebu chunguzeni juu ya hili. Mimi sipajui alipo Yusuf, na wala sifahamu, ndo kwanza nakusikieni sasa kama Yusuf yupo huko. Garunushi akasema, huwezi kutufanya wapuuzi siku zote wewe. Umehusika tu. Ozi, usitutanie. Ozi akasema, mkitaka kuamini ninaowaambia, subirini kwanza, mtapata jibu muda si mrefu. Ozi akachukua maji kwenye chombo maalum, akatia dawa fulani hivi inaitwa manemane na baghalhad. Alivyochukua dawa ile akaongea maneno fulani hivi, kisha akarusha juu yale maji. Maji yaliganda hewani yakatengeneza kama wingu fulani hivi, kisha ikaanza kutokea picha kama video fulani. Ndipo akaonekana Maimuna Ababil akiwa sehemu ya mbugani kama anamshangaa Yusuf. Ozi akawaambia, mnaona nyie mnaleta ubishi katika kila jambo tu. Haya, mtazameni, mmemwona yule pale ni nani? Maimuna anakwenda kumkomboa Yusuf, na kisha anaakisha mkomboa, yote tuliyoyafanya yatakuwa wazi hadharani. Hivyo mjue hatuna namna tena ya kuokoka, tutapata adhabu kali za kijeshi za kijini, na pengine itaamuriwa tuuawe. Kwa hivyo hapa ni lazima tufanye jambo. Mara za kuwani naye alifika akadakia mazungumzo, akasema, ni kweli asemayo Ozi, tunaweza kumuona mara zote ni mkorofi, lakini mara nyingine anakuwa sawa. Hii sasa ni shughuli nyingine, mipango yetu yote itajulikana hapa. Mara naye kiongozi mkuu Mari wa Subiani akatokea akasema, mimi ninaamini hii si kazi rahisi kutoka kwenye mtego huu. Vyombo vya haki za majini vikijua habari hii, kwa kweli tutauawa sote. Wakiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, ndipo Ozi akasema, haya nyie si ndo vidume vya mbegu? Toeni wazo sasa tunafanyaje? So mnalalamika lalamika tu. Garunushi akasema, mimi naona tuongeze ulinzi kwenye himaya zetu, lakini mzee Mari kule Subiani nahisi kama himaya umeitupa sana. Hapa ni lazima lifanyike jambo. Wakawa wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe. Mara kuhani mkuu wa kambi ya Ozonia akasema, jamani, nimesikia juu ya mjadala wenu, nataka kuwashauri kitu kama hamtajali. Ozi akamwambia, we mzee kelele, utasema nini? Tutakuelewa wewe, we ni msaliti tu kama walivyo wengine. Mari wa Subiani akasema, Ozi, mpe nafasi mzee wako aseme, pengine atatoa wazo tunalolihitaji. Ozi akasema, haya, tuambie wazo lako ni lipi? Kuhani mkuu wa Ozonia akasema, nahisi hakuna haja ya kulumbana wala kutofautiana. Muhimu tukubaliane tu ni kwamba bora tungekubali yaishe. Maana mbele yetu naona kuna damu nyingi inayokwenda kumwagika. Ni kwa sababu ya uzembe tu wa majini wachache. Hebu tufikirini na vizazi vyetu, mambo mnayoyafanya mtazidi kuweka matabaka ya kijini. Ozi akamwambia, nini unamaanisha we mzee? Mimi sikuelewi kabisa, unamaanisha nini? Kuhani mkuu akasema, ninamaanisha tukajisalimishe kwa wazee wetu hawa akina Kindias, tuwaambie hatuna haja ya malumbano na ugomvi, ili tuweze kuishi salama kesho na kesho kutwa tuweze kuendesha mambo yetu vizuri. Vinginevyo tutawaingiza majini katika matatizo, tutawaingiza majini katika vita ambayo baadaye tutapata laana kubwa sana. Mimi nashauri lazima tukubali yaishe. Ozi alikuwa mkali sana, akasema, nyamaza we mzee, sasa unataka sisi tena tukajisalimishe, sio? Huu ni upuuzi, naomba usirudie tena kuleta mawazo ya kipuuzi kama haya. Kuhani akasema, hakika hutanielewa sasa, lakini ipo siku moja utanielewa tu. Ozi mwanangu, ya nini kutaka shari na salama ingalipo? Kaa mbali na mambo ya vita, hayana faida yoyote. Ozi akasema, ndugu zangu, achaneni na huyo mzee, mimi niko na wazo mbadala na naamini huo ndio utakuwa mwanzo na mwisho wa kina Kindias na vibaraka vyake kutufuatilia sisi. Rohani akamwambia kuhani Subiani Mari bin Fatani akamwambia, ni wazo gani hilo? Ozi akasema ni kwamba kabla Ozi hajatoa wazo lake, hebu tuangalie kidogo upande wa kina Rashidi nako mambo yanaendeleaje. Rashidi alikuwa na huzuni ya kufiwa na dadake. Roho ilimuuma sana, Hivyo hakuwa na namna, muda mwingi alikuwa anamkumbuka dada yake mpaka anatamani lau dada yake asingelikwenda kule Zanzibar. Aliumia sana. Siku moja wakati anaenda kumtazama Mzee Juma pale kwa Bwana Saif, ndipo Mzee Juma akamwambia, Rashid, kifo cha dada yako kimetokana na huyo mkeo unaishi naye. Alikuwa hampendi dada yako, ndio maana akafanya hayo aliyoyafanya. Rashid alikuwa mkali sana akiambiwa kuwa mkewe ndio tatizo la dada yake. Mzee Juma akamwambia, na ukifanya maskhara mpaka wewe atakuua. Hali hiyo ilimchanganya sana Rashidi, hivyo aliamua. Rashid alikuwa amemfanya Mzee Juma kama rafiki yake, lakini Mzee Juma alikuwa anamwambia maneno makali kiasi ambacho Rashid sasa alikuwa anaona kama aanze kumkataa Mzee Juma. Siku moja Rashidi akiwa yumo ndani ya gari yake aliyopewa na Shamim, alikuwa anatokea maeneo ya mjini, anatokea pale kwake maeneo ya Donge na akielekea akitokea maeneo ya Mkokotoni akielekea mjini. Alikuwa kwenye gari akitokea Mkokotoni anaelekea mjini. Akawa anapita kwenye daraja moja liko pale linaitwa daraja la Mwanakombo. Ghafla gari yake ilizimika katikati ya daraja. Daraja lilikuwa dogo sana kabla halijatengenezwa. Hivi sasa wakazi wa Zanzibar wanajua kabla ya kutengenezwa daraja lile namna gani lilikuwa. Ilikuwa inapita gari moja tu, yani gari ikipita kama nyingine ipo kule inasubiri mpaka gari hii iweze kumalizika kupita. Tunashukuru sasa hivi serikali ya SMZ wamejitahidi na kutengeneza daraja lile. Sasa Rashid akiwa yumo ndani ya gari yake aliyopewa na Shamim, alikuwa anatokea maeneo Mkokotoni anakuja mjini. Akawa anapita kwenye daraja la Mwanakombo. Ghafla gari yake ilizimika katikati ya daraja. Daraja lilikuwa dogo sana. Aliposhuka ili kuangalia nini kilichozima gari yake, akaona kama kuna samaki fulani hivi wadogo wadogo aina ya taa wakiwa wanapita na kucheza cheza. Lakini kilichomstaajabisha, samaki wale walikuwa kama wanawakawaka hivi, na hali ya kuwa ilikuwa ni mchana kama saa 7 hivi. Akatazama akaona mbona kama kuna samaki wanawakawaka, akavutiwa na wale samaki. Rashid akasogea ili aweze kuchungulia ni kitu gani aone kinachoendelea. Wakati amechungulia, mara akaliona samaki lingine kubwa aina ya taa, sasa linapita kama limetanua mbawa hivi, anakatiza yule samaki. Rashid alivyomuona yule samaki alijihisi kupata hofu kidogo, lakini akajiuliza mbona kama samaki huyu ajabu. Rashid akachukua chupa ya maji ambayo alikuwa ameikamata mkononi mwake akaitupia katika ule mto ili kumpiga yule samaki. Kitendo cha kufanya vile tu, Rashidi akaanza kujihisi anapata kizunguzungu, kisha akahisi kama vile yale maji yanamvuta, anasogea karibu na yale maji kama vile anataka kutumbukia katika yale maji. Ghafla Rashidi akazima moto. Alipokuja kuamka siku ya pili, Rashidi akajikuta yuko ndani kwake na mbele yake kuna Shamimu anamtazama. Rashidi aliamka kwa taabu sana, kama mtu aliochoka sana. Mara akalikumbuka lile tukio lilomtokea, akamuuliza Shamimu, imekuwaje na kilitokea nini? Shamimu akamwambia, sikiliza nikwambie, nilikuokoa katika kifo. Ulipita katika lile daraja fulani hapo. Katika lile daraja huwa kuna kawaida, kuna samaki pale anaitwa taa. Wakazi wa eneo lile wanamjua vizuri sana. Samaki huyu akikatiza katika majira yake huwa hapendi kukerwa wala kusumbuliwa. Samaki huyu yasemekana kuna mahala huwa anakwenda kuchukua kafara ya damu zake. Kwa hivyo wakazi wa mji ule wanamjua vizuri samaki huyu na huwa wanamtumia katika mambo yao mbalimbali. Watu huwa wanakwenda kuomba kama mzimu wao na wanafanikiwa katika baadhi ya mambo yao, japokuwa sina hakika kama wanachofanya ni sawa au la. Sasa mimi nilikuona wewe ulipomtupia chupa yule samaki alikasirika, na yule samaki kwetu jinini anaheshimika sana. Yaani ukimuudhi samaki yule unajitengenezea hasira za majini wote takriban wanaoishi kanda ya huko maeneo ya kaskazini Unguja, kwa sababu ni samaki ambaye analeta kheri nyingi kutoka duniani kuwapelekea majini wengine. Sasa mimi uzalendo ulinishinda. Nilipoona samaki yule anahitaji kukudhuru, ndipo nikaingia kupambana naye. Hivyo nimepigana naye na hapa ninavyoongea na wewe tayari nipo katika kesi kubwa sana. Rashidi akamuuliza, mbona sikuelewi, upo katika kesi gani? Shamimu akamwambia, nimezuiliwa kufika tena huku kuja kuonana nanyi wanadamu. Hivi ninavyoongea na wewe tayari niko na kesi kule ujinini, na kesi yangu tayari imeshasomwa, na katika kufanya tukio lile kesi yangu imesomwa, na hivi ninavyokuambia nahitajika niende gerezani, nitafungwa kifungo cha nje, lakini siruhusiwi kutoka tena kuja huku duniani mpaka miongo mitatu ipite. Hivyo basi napenda kuchukua fursa hii kukuambia kuwa sitakuwa nawe kwa muda wa miongo mitatu. Rashidi akasema, unamaanisha hutoniona mimi, unanikimbia ndani ya miongo mitatu? Shamimu akasema, ndiyo, siruhusiwi kuonana na mwanadamu yoyote kwa muda wote huo, kwa sababu nimemkorofisha yule jini ambaye kwamba huwa anakatiza pale. Rashidi akasema, Mungu wangu, sasa mimi naishije? Jamani, mke wangu naishije? Shamimu akamwambia, usiwe na wasiwasi, niko nawe kiroho. Kama ukipata tatizo lolote la kifedha, basi nenda kwenye ule mti pale na utasema yale maneno, mti utapasuka na utakutolea pesa utakazo. Na kama utanimisi mimi, basi nitakuwa nawe kwenye fikra zako. Nasikitika kutengana nawe, lakini kuna siku tutakuja kuwa pamoja tu. Rashidi akasema, kiukweli nitapata tabu sana bebi, nimekuzoea, sijui itakuwaje. Shamimu akamwambia, nitakuletea vijakazi ambao watakuwa wanakusaidia shughuli ndogo ndogo kama kutandika kitanda, kukufanyia usafi, kukupikia na shughuli nyingine. Ila hao utakuwa huwaoni, lakini ukikuta nyumba safi, kila kitu kimebadilika, usishangae, ni hao ndio watakuwa wanakusaidia. Rashidi akasema, nashukuru sana mpenzi wangu, ila inaniuma sana. Shamimu akasema, usijali, ni vile sina namna tu, ila nina sharti katika hilo. Sharti gani? Rashidi akamwambia, ni sharti gani tena mpenzi wangu? Shamimu akasema, kwenye gari yako usipakie mwanamke wa aina yoyote kwenye hii, na wala kwenye hii nyumba pia huruhusiwi kuingia na mwanamke wa aina yoyote, hata kama ni ndugu yako. Na ukiwa barabarani pia usisimame na mwanamke yoyote wa kibinadamu zaidi ya dakika 2, na usisalimiane na mwanamke yoyote kwa kushikana mkono, na usikaribishe rafiki wala mtu yoyote kwenye nyumba hii. Kama una marafiki au jamaa, mkutane huko, ila sio kwenye nyumba hii. Kubwa kuliko yote, usijihusishe kimapenzi na mwanamke yoyote yule. Ukikiuka hayo, cha moto utakiona. Rashidi aliyaona masharti ni magumu sana, lakini alijaribu kuomba ili Shamimu ampunguzie. Shamimu alikataa kata kata, kisha akamwambia, na hapa ninavyoongea na wewe. Masharti yalikuwa ni mazito sana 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 kwa Rashid, lakini hakuwa na namna. Shamimu alimpa masharti hayo, kisha akamwambia, na hapa ninavyoongea na wewe, mimi ni mjamzito, nina mimba yako. Alipotamka tu neno lile, wakati Rashidi amepigwa na bumbuazi, mara wakasikia kama mlango wao umegongwa, kisha ukafunguliwa. Shamimu akamwambia Rashid, kwa heri mume wangu, nimeshakuja kuchukuliwa tayari, naenda kutumikia adhabu yangu. Tafadhali yashike niliyokuambia, naomba usiende kinyume, tusije tukalaumiana. Rashid akashikana mkono na Shamimu, Shamimu akawa analia, Rashidi analia, mara mlango ukajifunga, hatimaye Rashidi akabaki mwenyewe. Hebu tuangalie sasa na upande wa kina ABALQAASIM mambo yalivyokuwa yanaendelea. Baada ya dua ya wikaya kusomewa mke wake Saif, ABALQAASIM alirudi nyumbani kwake Kigamboni. Alimkuta mkewe ameshafika, lakini ajabu, alimkuta mkewe akiwa na mahaba kama yote, ameandaa chakula, maji ya kuoga na akiwa amejipamba kama vile mkewe hakuna kosa alilolifanya. Kama tunakumbuka, mkewe ABALQAASIM alizungumza maneno mabaya sana kumwambia bwana Ahdali na Shukairia kwamba mimi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa, baada ya kuwa yeye alikuwa hana imani na Sheikh Ahdali, hana imani na Shukairia kwa mchezo unaofanyika pale, akiamini kwamba hao ndio wanaoshirikiana kiuchawi kumroga yeye. Sasa ABALQAASIM alichotarajia kwamba akirudi nyumbani atakuta mkewe amechukia na kuanzisha mjadala mpya, Lakini badala yake ikawa ni tofauti. Alimkuta mkewe akiwa na mahaba yote, ameandaa chakula, maji ya kuoga na akiwa amejipamba kweli kweli, tena ananukia manukato yale ambayo AbalQasim anayapenda kweli kweli, na mkewe amejipamba sana. Vijana wa kileo anasema amevunja kabati. Kwa mshangao mkubwa, AbalQasim alipoingia, mkewe alimpokea na mabusu moto moto, kisha akamwambia, Abal, mume wangu, kipenzi changu, napenda kukuita kwa jina la Abal kwa sababu nakutofautisha na watu wengine. Mimi kwa kuwa nakupenda nitatumia jina la Abal, na napenda kila akupendaye akuite Abal kwa sababu ni jina nilolichagua liwe la kipekee kabisa. Abal, mume wangu, kipenzi changu, karibu kwako mpenzi wangu. AbalQasim akasema, oh Leila, mke wangu. Bi Leila akaitikia kwa kumwambia, do, mashallah mume wangu, leo umeliita vizuri sana jina langu, yani nimesikia raha sana. AbalQasim akasema, naam, kama wewe unapenda kuniita Abal kwa sababu tofautiana na wengine wanavyoniita mimi kwa sababu unanipenda, basi na mimi nimependa kukuita Leila, nisikuite Leila. Wengine wacha kuite Leila, lakini mimi nitakuita Leila, kipenzi changu. Basi hapo akazungumza tena maneno moto moto, kila mmoja anaelewa tena mahala kama hapo maneno yanavyokuwa. Mke wa AbalQasim naye alifurahi sana, kisha akasema, mume wangu Abal, ungetamani kula kwanza au kuoga kwanza au? Kisha akanyamaza, akacheka, hakumalizia. AbalQasim naye akacheka, kisha akasema, mimi nataka hiyo au ndiyo ninayoitaka kwanza, maanake umeniambia kula kwanza, kuoga kwanza, au kwa sababu mimi nataka hiyo au nione, au ni nini? Bi Leila akacheka, kisha akasema, unataka au, umepata, wala usiwe na wasiwasi. Baada ya kazi nzito ya hiyo au, najua umeshaifahamu, kama hujafahamu hayakuhusu, tuachie wenyewe. Baada ya kumalizika shughuli za hapa na pale, ndipo AbalQasim akasema, mke wangu Leila, kuna jambo leo limetokea sijalipenda. Leila akamuuliza, ni jambo gani tena hilo? AbalQasim akamwambia, ni kuhusu majibu uliomjibu yule mzee kule, sijapenda. Mara Leila akamshika mdomo AbalQasim na kumwambia, achana naye yule mzee, ni mchawi tu, amini usiamini, maana nimeota ndoto mbaya kuhusu yeye, mwanga tu yule, anashirikiana na mama yako. AbalQasim alikasirika sana na kumwambia, sipendi hizo itikadi zako. Mara Leila naye akapaniki, akasema yule mzee na yule mwanaye wote wachawi watupu. Ile anasema maneno hayo tu, ile anasema wote wachawi watupu. Mara ghafla mkewe AbalQasim akapaliwa na mate, akaanza kukohoa sana mpaka macho yakabadilika, machozi yakawa yanamtoka, mara nguvu zikawa zinamuishia, kisha akarudi katika hali ya kawaida. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako, bakia hapo hapo, nitakuunganishia ili uone nini kiliendelea baada ya haya yote, kitu gani ambacho kiliendelea hapo. Kwa hivyo usitoke, nitakuunganishia episode inayofuata. Kwa muda huu tu nichukue fursa hii kukusihi wewe uweze kusubscribe, ambaye bado hujasubscribe, hebu tumia muda wako kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata matukio haya na mengine mengi. Kumbuka, baada ya kumalizika kisa hiki, kuna kisa kingine kinakuja, mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Kuna kisa kinaitwa Huzni, kuna kisa kinaitwa namna nilivyoteswa na jini Subiani, aliyonifanyia jini Subiani. Hiki ni kisa na chenyewe ni kikubwa na ni visa vizuri sana, vyote vinapatikana hapa hapa AbalQaasiM Online TV. Kwa sasa nikusihi, endelea wewe ambao hujasubscribe, tumia muda huu kusubscribe. Asante kwa yeye ambaye tayari umekwisha subscribe. Wakazi wa Kenya, narudia tena, asanteni sana, nimerespect mapokezi yenu. Mungu awabariki na awafanyie matakwa yenu, na kwa dua ya wikaya iliyofanyika Kenya iwe ndo sababu ya kumaliza matatizo yenu. Na pia nitumie fursa hii kuwaambia kwamba tayari dawa zinapatikana, miti saba mujarab, Khaizarani, Annabati. Dawa zote hizi ziko tayari. Miti saba mujarab Ni dawa ambayo inatumika kuondoa matatizo ndani ya miili yetu, ndani ya matumbo yetu. Kama vile mtu umewahi kula siri, kwa mfano umeota usingizini unakula vyakula, vile vyakula unavyokula ule ni uchawi, umekula vitu vya aina 9. Sasa uchawi ule unakwenda kukaa aidha kwenye bandama au kwenye ini au kwenye figo au kwenye moyo, baadaye anakuletea madhara makubwa sana. Lakini uchawi ule pia unaweza kwenda kukaa katika kizazi, ukajikuta mtu uko sawasawa. Wanawake wengi wanakuwa wako sawasawa kwenye period, wako sawasawa kwenye mirija yao, lakini hawapati tu ujauzito. Kwa nini? Ni kwa sababu wamekula vitu vya siri vimekwenda kukaa katika matumbo yao. Sasa unapotumia miti saba mujarab inaondoa hilo tatizo kwa idhini ya Allah. Lakini miti saba mujarab pia inafanya kazi ya kurejesha ladha iliyopotea katika tendo la ndoa. Lakini miti saba mujarab pia inasaidia kuwafanya wanawake wanaoingia katika ada zao kwa maumivu makali, inawapunguzia yale maumivu na kuwaweka sawasawa. Miti saba mujarab inaondoa siri iliyokufa tumboni, inaondoa majini waliokufia ndani ya tumbo. Lakini kama haitoshi, kuna dawa inaitwa An-Nabati Munawwara. An-Nabati Munawwara ni dawa ya kujipaka mwilini mwako. Dawa hii utakapokuwa unaitumia kama mafuta yako, ni dawa ya kung'arisha nyota yako, kujing'arisha na wewe mwenyewe, kukuletea muonekano mzuri, ikawa watu wakikutazama basi unaonekana na wewe uko sawa sawa. Lakini kuna dawa inaitwa Khaizarani. Khaizarani ni dawa inayotumika kwenye mazingira, yani waweza kuitumia dawa hii kuichoma katika biashara yako, waweza kuitumia dawa hii kuichoma katika nyumba yako, waweza kuitumia dawa hii kuichoma katika mahala ambapo unahisi hapa kuna matatizo. Kuna watu wanaishi katika majumba yao wanaota njozi mbaya sana. Kuna watu wanaishi katika majumba yao wanafikia mahala majumba wanayakimbia kwa sababu ya vituko ndani ya nyumba. Ukichoma dawa hii, hata kama palikuwa pana majini mashaitani, hata kama palikuwa pana matatizo gani, Mungu anajalia matatizo yanaondoka. Machuma ulete kwenye maduka yenu, ama nyinyi wenyewe mna machuma ulete kwenye miili yenu, ukitumia Khaizarani katika utaratibu unaoelekezwa, basi unaweza kuondosha hayo matatizo. Miti saba mujarabu inapatikana kwa 20,000 ya Tanzania. Anabati Munawwara inapatikana kwa 20,000 ya Tanzania, na Al-Khaizarani inapatikana kwa 20,000 ya Tanzania. Kwa zote hizi utazipata kwa 60,000. Kama uko mkoani utaongeza 10,000, utatumiwa dawa hii kwa shilingi 70,000. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, dawa hizi zinapatikana katika mji wetu pale Mbagala Kipati. Tunawakaribisha sana. Mbagala Kipati ndo kuna ofisi yetu pale. Huwa tunafanya dua kila siku ya Jumatano na Jumapili. Jumatano inakuwa ni dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu kupata riski za halali zilizokuwa nyepesi. Tunafanya dua kubwa. Lakini Jumapili ndiyo dua ya kuweza kusachi maradhi. Unajua kuna watu wanaumwa lakini hawajui wanaumwa nini. Hasa siku ya Jumapili tunafanya dua, ile dua yenyewe inakwenda kusachi maradhi yako. Na dua zote hizi tunafanya bure kabisa. Mbagala Kipati, kwa wakazi wa Dar es Salaam, unapanda basi ya Mbagala, unashuka kituo kinaitwa Kipati. Ukishashuka hapo unavuka barabara kama unatokea mjini, kama unatokea Mbagala upande huu huu unaoshukia. Ukishashuka hapo unawauliza watu wa bodaboda panapofanywa dua kwa ABALQAASIM Dua Center ni wapi? Utaelekezwa, si mbali sana, utafika. Njoo tumlilie Mola wetu, njoo tuseme na Mola wetu. Kwa ukifika pale kituoni kwetu dawa hizi utazipata, au unaweza ukaja Kigamboni, Dar es Salaam, utapanda ukishavuka pantoni utachukua bajaji, utawaambia na kwenda Magogoni mwisho. Panda bajaji za Magogoni, utasema na kwenda mwisho wa bajaji Bwawani. Ukifika hapo, wale watu wa bajaji wenyewe utawaambia nataka kwa Sheikh ABALQAASIM, utakuwa umefika. Ukifika hapo utapewa hizi dawa na utakwenda kutumia. Zipo sasa hivi tumezitengeneza kwa wingi, kama tunavyojua zina kaida kupotea potea. Wale watu waliokuwa wanaziulizia zinapatikana. Waweza kuwasiliana nasi kwa namba hii 0713 20 50 10. Lakini pia waweza kutumia 0759 20 50 10. Waweza kutumia 0711 78 13 28. Hizi ni namba ambazo utapiga, utaagizia mzigo wako, utasema uko wapi, kisha utatumiwa mzigo kwa gharama hiyo. Lakini wale wakazi wa Kenya tuwasiliane kwa namba 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hiyo ndio namba ya kuwasiliana kwa wale wakazi walioko Kenya kwa sasa, na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele, hebu tuangalie kidogo hapa tulipokuwa tumeishia kwa muda mchache. Tuliishia pale ambapo Bi Leila Naye akapaniki akasema, yule mzee na yule mwanaye wote wachawi. Ile anasema maneno hayo wote wachawi, mara akapaliwa. Akapaliwa sana, akaanza kukohoa sana mpaka macho yakabadilika, machozi yakawa yanamtoka, mara akaishiwa nguvu. Baadaye kidogo akarudi katika hali ya kawaida. Sasa endelea. Abalqasim akasema, umenichukiza sana kwa hiki ambacho unakifanya sasa. Abalqasim akamwambia mke wake, umenichukiza sana kwa haya mambo unayoyafanya, na kama utaendelea na itikadi hiyo, mimi na wewe mwisho wetu hautokuwa mzuri. Hali ikawa ni mbaya, maelewano si mazuri. Waliacha stori hizo wakaingia katika mambo mengine. Ulipofika usiku, wakiwa wamelala kama majira ya saa 8 hivi, mke wa Abalqasim aliamka na kuelekea msalani. Chumba chao kilikuwa kina choo ndani, hivyo aliingia msalani na kwenda kujisaidia. Akiwa kama ana lepelepe la usingizi fulani hivi, akajikuta pale chooni kama kuna mtu mwingine anamuona kwenye kioo kilichoko chooni. Lakini mtu yule kafanana na yeye, ila vitendo anavyofanya yeye tofauti na anavyofanya yule mtu. Yaani yeye akicheka, yule aliyepo katika kioo hacheki. Yeye akiinama, yule wa kwenye kioo hainami. Akashangaa, akapiga kelele. Abalqasim aliamka na kukimbilia msalani, lakini alimuuliza nini kimetokea. Mkewe akawa anaonyesha kwenye kioo, lakini wakawa wanajiona wenyewe tu. Abalqasim alimshika mkono na kumwambia, usijali, ni vile ulikuwa na usingizi tu. Wakaenda kulala. Wakiwa wamelala, mke wa Abalqasim akaota ndoto kama yuko shuleni hivi anafanya mtihani, lakini kila akifanya ule mtihani anafeli. Mara akawa anawaona rafiki zake aliyosoma nao shule zamani sana. Asubuhi akamsimulia mumewe. Abalqasim ilimchanganya sana hiyo ndoto. Asubuhi yake alifunga safari hadi kwa Shekhe Ahdali, akamsimulia mauzauza yanayoikumba familia yake. Shekhe Ahdali akamwambia, Abalqasim mwanangu, umakini unahitajika. Neno hili alikuwa analipenda sana kulitumia Shekhe Ahdali. Anamwambia umakini unahitajika. Hakuwa na la zaidi. Abalqasim alijaribu kuongea na Shekhe Ahdali kuhusu lile tukio lililotokea siku ile. Shekhe Ahdali akamwambia, nimekwambia umakini unahitajika. Abalqasim akamwambia, basi naomba unitafsirie walau hii ndoto tu. Kama vile alionekana Shekhe Ahdali amemkasirikia Abalqasim. Akamwambia, naomba unitafsirie hii ndoto tu nijue na maana gani. Shekhe Ahdali akamwambia, yeyote anayeota ndoto yuko shuleni na aliyekuwa ameshamaliza anafanya shughuli zake, na yeyote anayewaota marafiki zake wa zamani ambao hatarajii kukutana nao, hii ni ishara kwamba kuna mtu ama kuna kiumbe anamrudisha nyuma kimaendeleo. Yaani mtu huyo wakati wote atafeli na mambo yake yatarudi nyuma kabisa. Kwa mtu huyo anakwenda kufilisika na kupata nuksi za ajabu sana kwenye maisha yake. Hiyo ndo tafsiri ya haraka ambayo naweza nikakwambia. Ya Abalqasim mwanangu. Ahdali akamwambia, ni wanadamu, kila mmoja ana tabia zake. Huwezi kuishi na watu mkawa tabia yenu moja. Ukitaka kila mtu awe kama wewe, basi huyo atakuwa sio yeye, bali ni wewe huyo. Unachotakiwa kufanya, amini kwamba wewe ni wewe na yeye ni yeye. Ondoa shaka, mimi nimekusamehe, sina tatizo na wewe, ila umakini unahitajika. Mara Shukairia akatoka ndani akadakia akasema, baba, kama umemsamehe ni wewe, mie sina mpango wa kumsamehe na nitalipa kwa alichokifanya. Mpe salamu zangu yule mke wako. Kisha akapotea. Abalqasim alimwomba Adali aseme na Shukairia, lakini Adali yeye alisema tu umakini unahitajika Abalqasim. Muda mrefu ulipita, kama miaka kadhaa hivi, mambo yakawa yanakwenda mazuri, yale mauzauza yakawa yamepungua kabisa kwa Bi Leila, akawa haoni chochote. Muda kadhaa kama mwaka mmoja, miaka miwili hivi, ikawa imekatika. Abalqasim akawa anakwenda kwa Adali na kujifunza vitu vingi vya kitabibu. Siku moja baada ya miaka kadhaa kupita, siku moja mke wa Abalqasim alikwenda nyumbani kwa kina Sheikh Abalqasim kusalimia wazazi wake, maana hata lile bifu la kwa mama yako mchawi na nini lilimalizwa vizuri tu, akawa amekwisha. Kwa ile dhana alokuwa anadhania kwamba mama yake Abalqasim ni mchawi ikawa imekwisha. Sasa siku moja akawa amekwenda kusalimia familia. Mke wa Abalqasim alipokuwa nyumbani kwa Sheikh Abalqasim, palikuwa pamepikwa chakula ambacho kitoweo chake kilikuwa ni samaki aina ya taa. Mke wa Abalqasim alipokula chakula hicho Alianza kujikuna na kutokwa na mbaranga kila kona. Mara akaanza kuhisi kama kuna mdudu anamtambaa. Alipofika kwake alipiga kelele kama aliyechanganyikiwa. Mama wa Abalqasim alimchukua mwanawe na kumpeleka mama yake, yani mkwe wa Abalqasim ambao ni mama wa mke wa Abalqasim. Sasa alimchukua mwanawe na kumpeleka kwa mtaalamu kwenda kuangalia kwa nini kakutwa na hali kama ile. Ndipo baadhi ya wataalamu walipomtazama wakasema huyu binti amekula kitu kilichofanyiwa uchawi, yani amekula kitu chenye kumdhuru, kapewa sihiri. Bifu liliamka upya. Mke wa Abalqasim na mama yake walijua kwamba aliyefanya yale ni mama yake Abalqasim. Mke wa Abalqasim akasema, hivi huyu mama yako ana nini? Tulishamaliza, mbona bado tu anataka roho yangu? Amekwenda kuniroga. Abalqasim anamuuliza kivipi? Anamwambia, tazama nilivyokuwa naumwa, nawashwa, nafanya nini? Kumbe ni mama yako amenipa siri, amenipa uchawi wake, lengo lake atoe roho yangu. Sitakubali, nitapambana na yeye. Subhanallah, mambo yalikuwa magumu. Ndipo Abalqasim akaenda kwa Sheikh Adali akamwelezea. Sheikh Adali akamwambia kuwa hizo ni mila za kwao, nenda kawaulize wana mila gani kwao, hizo ndizo zinazowazuru. Abalqasim akasema, mbona mimi sijawahi kuona wakifanya mila yoyote toka nimemuoa? Sheikh Adali akamuuliza, mke wako ni mtu wa wapi? Mama yake au baba yake? Ana mahusiano na mji gani? Sheikh Abalqasim akasema, mke wangu mimi upande wa baba yake ni mji mmoja unaitwa Donge, upo kule Zanzibar. Akamwambia, basi muulize hao watu wa Donge wanakuwa na mila gani ambayo mama yako, ambayo mke wako aliikosea ndo amepata tatizo. Abalqasim akampigia simu mkewe na kumwambia, mke wangu, samahani, nataka uniambie, hivi nyinyi kwenu muna mila yoyote ambayo munaifanya? Mkewe akamwambia, hatuna mila yoyote. Akamwambia, muulize mama yako. Kumuuliza mama yake, mama yake akamwambia, mimi sikumbuki mila yoyote isipokuwa tu marehemu baba yako alichoniambia kwamba wao walikuwa na tabia, kuna kipindi fulani kuna mto mmoja hivi wanapita kwenye hilo daraja, wakifika hapo kuna samaki anaitwa taa, akipita hapo watu wanakwenda hapo kuomba na kufanya mambo yao mengine. Ndicho ninachokijua. Baada ya kuongea hivyo, Sheikh Adali akamwambia, unajua Abalqasim hicho ni kitu gani? Akasema sijui. Akaambia huyo anaitwa Abuswa, ni mmoja katika majini ambao wanafanya kazi kubwa sana hapa duniani kwenu. Majini hao wanaheshimika sana katika sehemu anga za majini wanaoishi kanda za kaskazini na sehemu zingine kama hizo. Kwa hivyo huo ni mzimu na ni mila ambayo wanaitumia baadhi ya watu, japo sio jambo sahihi na hawakupaswa kufuata, lakini wanafanya hivyo kwa sababu hawajui tu madhara yanayotokea. Madhara yake ni kama hayo, kwamba kuna kipindi watu wa kanda hiyo wakila samaki huyo wanapatwa hayo matatizo. Kwa hivyo tatizo sio mama yako wala mama yako husiki. Abalqasim, ingelikuwa mama yako ana tabia hizo kweli, ningekunyoshea maelezo na ningekwambia ukweli. Mwangalie sana mke wako, umakini unahitajika. Abalqasim alimweleza mkwe wake habari hiyo, na mkwe wake alikubali na akamwambia ni kweli kabisa, nakumbuka marehemu mume wangu aliniambia kwamba kuna kipindi wa kila taa wanapata matatizo kama hayo. Kwa ukweli ukajulikana na mkewe Abalqasim akajua kumbe lile halikutokana na mama mkwe wake. Tuangalie kidogo upande wa kina Ozi nako mambo yanavyoendelea. Ozi amesema, mimi ninayo mbinu ambayo itatufanya tushinde kwenye mchezo huu. Kuhani Mari wa Subiani akamuuliza, ni mbinu gani hiyo? Ozi akasema, itabidi tukazungumze na Yusufu yule wa kina Nahir aliyopo sasa hivi kule, tumshinikize kusaini mkataba fulani ambao akikataa tunamwambia tunamletea Yusufu wa kweli na atamuumbua. Garnushi akamuuliza, ni mkataba gani huo unataka kumsainisha? Ozi akasema, akubali kutupatia nusu ya himaya ya Nahiri tuitawale sisi, kwa kigezo kuwa akikataa kufanya hivyo tunamletea Yusufu mwenyewe na tunamuonyesha Yusuf kuwa tuko naye. Fatani akasema, sasa kama ni hivyo, huyo Yusuf tutampata wapi na hali tayari akina Kindiasi wameshamuhai? Ozi akasema, kwa muda huu bado Yusufu yupo, sisi tunakwenda kumchukua, kisha tunamchukua Yusufu yule feki ndio tunampeleka kule mbugani, na tunamchukua Yusufu wa kweli tunampeleka kwenye himaya ya kina Nahiri.
Akina Kindiasi watakapokwenda kule mbugani kumkomboa Yusufu, watampata yule Yusufu wetu feki. Hivyo watamchukua na kumkabidhi kwa kina Nahiri, na hapo Yusufu feki atakuwa amerudi kwenye ngome yake, na yule wa kweli watamkamata na kumwadhibu wakiamini kwamba huyu ndo alojiekti kama Yusuf. Kwa Yusufu wa kweli watamwadhibu wenyewe kwa mikono yao, na kama kumuua watamuua wenyewe kwa mikono yao. Yusufu feki tutabaki naye sisi, na hapo wakati huo tumeshamsainisha mkataba kwamba akubali kutupa nusu ya utawala huo. Kwa hiyo atakaporudishwa tena tu, kwa sababu atakuwa ameaminiwa, ni rahisi sisi kuweza kuchukua eneo la utawala la kina Nahir. Mpenzi mfuatiliaji, umeona namna Ozi alivyokuwa mafia. Yaani Ozi anapanga mpango achukuliwe Yusufu huyu feki, apelekwe kule mbugani alipo Yusufu yule wa kweli. Wale watakapopanga mpango kwenda kumkomboa watamchukua yule wakidhani ndio yule mwenyewe, alafu baadaye itabidi huyu wamrudishe kwenye himaya ya kina Nahiri, alafu wamchukue yule kwa ajili ya kumwadhibu. Wakifanya hivyo, maanake tayari wamemrudisha Yusufu mwenyewe, na Ozi mambo anayoyataka yanakwenda. Ozi ni jini ambaye ana akili sana, ni genius sana. Kila mmoja alikubaliana na mawazo ya Ozi, hivyo alikwenda kuongea na Yusuf feki, nao walikubaliana. Tuangalie upande wa kina Kindiasi nako mambo yakoje. Maimuna alipeleka dawa aliyochukua kule mbugani kwa ajili ya Malilo, ambapo alikuwa haoni wala hasikii na haongei. Dawa aliyokuja nayo Maimuna ilikuwa ni majani fulani yanaitwa yaktin au mung'unye, lakini pia kulikuwa na mafuta ya mnyama mmoja pale porini pamoja na mafuta ya samaki yaliyochanganywa vizuri. Kisha akawa anapewa Malilo, anapakwa na mengine kunyunyiziwa kidogo machoni. Pia dawa iliyochanganyiwa na pamoja na mafuta hayo ilikuwa inaitwa pakanga. Baada ya siku chache, taratibu Malilo alianza kurudisha uwezo wake wa kusikia na kuona taratibu, akawa Malilo anarudi katika hali yake kidogo kidogo. Maimuna aliwapa taarifa kina Kindias kuhusu uwepo wa Yusuf kule mbugani. Kindias aliandika barua kwa Maimuna Abanukhi kuwa angeomba aruhusiwe kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mahojiano na Yusuf. Maimuna Abanukhi alimwambia ngoja waje wahusika tuweze kuwapa habari hiyo. Artham akasema hawatakubali juu ya jambo hilo, hivyo na washauri ni bora tukaenda kimya kimya tu tukatoa rushwa pale kwa wale majini waliopo, tukatoa kafara yoyote, wataturuhusu na tutamuoji na pengine tunaweza tukamchukua. Walitoka Maimuna, Artham na Abdul Aswad. Walifika mpaka mbugani kwa kina Abanukhi. Walikuwa wameshakubaliana kuwa atawafanyia mpango angalau wapate kumhoji tu. Walifika mbugani na walikwenda moja kwa moja alipo Yusuf, na ni kweli walimkuta. Waliingia kinyemera kwa siri sana, na kweli walimkuta, ila Yusuf alionekana muoga sana, hamuamini kiumbe yoyote. Alikuwa anajificha na kujikunyata hivi, lakini alikuwa amechoka choka sana. Maimuna alimsogelea na kumuuliza, Yusuf, unanikumbuka? Lakini Yusuf akawa hakumbuki, anaonekana kutokutoa ushirikiano. Neno moja aliloongea Yusuf, aliwaambia, nirudisheni kwa ndugu zangu, sitamani tena kupendwa na majini. Maimuna alimwambia, ondoa shaka, niko hapa kwa ajili ya usalama wako, hebu ngoja nikukumbushe kitu. Ndipo Maimuna akatoa mkono wake na kumwambia Yusuf, tazama hapa kwenye mkono wangu. Yusuf alipotazama kwenye mkono wa Maimuna, alipotazama kwa makini huku akiwa amejikunyata, akatikisa kichwa kama anakumbuka kitu. Ndipo Maimuna akamwambia, tunataka tukukomboe. Maana katika mkono wa Maimuna alimuonyesha mambo mengi aliyokuwa anayafanya kule alipokuwa kwa kina Nahir, alipokuwa anaapishwa, alipokuwa anamezwa na joka lile, mengi alimuonyesha pale. Yusuf akayaona kama anakumbuka kitu. Maimuna akamwambia, tunataka tukukomboe na kukurudishia ufalme wako, hivyo itabidi utoe ushirikiano. Ile wanamaliza kumhoji tu, mara Ozi na kundi lake wakati ya timu. Ozi akaita, Maimuna, unafanya nini? Maimuna alimtazama Ozi kwa dharau, kisha akamwambia, tena afadhali umejileta mwenyewe. Ulidhani unyama uliofanya hautajulikana. Sasa kwa taarifa yako, huu ndio mwisho wako, hutaweza tena kujikomboa baada ya hili. Wakati wote huo Yusuf alipomuona Ozi alijifunika kana kwamba anamuogopa Ozi, anatetemeka, akaenda katika chini ya miguu ya Maimuna akajisogeza pale, akasema Maimuna, Ozi akasema, hamuwezi kumchukua Yusuf kutoka hapa. Mara Maimuna Banukhi akaingilia kati akasema, tutamtafutia Yusuf hifadhi nyingine ili uchunguzi uendelee. Sikujua kama kuna mambo kama haya yanaendelea. Kuanzia sasa Ozi wala Maimuna hamna haki ya kumchukua Yusuf mpaka jambo hili litakapopelekwa kwa wakubwa, aidha kwa mahakama ya kina Mirikhi au ya kina Zohar au akina Zohar. Wao ndio watatoa maamuzi. Mjadala ukawa mkubwa, hatimaye wote waliondoka na kurudi maeneo yao wakisubiri hukumu ya wakubwa, na Maimuna Banukhi akamhamisha Yusuf pale, akamhamisha sehemu nyingine. Kwa upande wa Abalqasim nako tukiangalia kidogo, mambo yalikuwa yanabadilika siku hadi siku. Mke wa Abalqasim Bi Leila alipata maradhi mabaya sana, alikuwa anafika mahala anaanguka kama maradhi ya kifafa hivi. Abalqasim alimwambia Adali kuhusu maradhi ya mkewe. Sheikh Adali akasema kifafa kiko cha aina mbili, kipo ambacho mtu anazaliwa nacho na kipo ambacho mtu anakipata ukubwani. Kile cha kuzaliwa nacho huwa mara nyingi kinajitokeza kuanzia umri wa miaka 8, na kifafa hiki kinatokana na sababu ya mtoto kupata ikhtilafu kwenye ubongo wake, aidha tokea tumboni mwa mama yake au ile siku ambayo mzazi anajifungua, zile purukushani za hapa na pale kwenye uzazi, kwa bahati mbaya mama anaweza kumminya kwenye mtindio wa ubongo mtoto wake na mtoto akapata tatizo la kifafa. Lakini kifafa cha pili kinatokana na jini au sihiri. Yuko jini anaitwa Vishwan, yeye huwa ana tabia za kutengeneza tatizo kwenye ubongo, hutia mionzi, huchukua mionzi kutoka kwenye mwezi na kuingiza kwenye kichwa cha mwanadamu, na hapo kuleta ikhtilafu katika ubongo, na hapo ndio kila mwezi utamuona mwanadamu mwenye tatizo la kifafa anadondoka. Abalqasim akasema, lakini mimi mke wangu kila mwezi ukiwa mpevu ndiyo anadondoka. Adal akamwambia, basi hicho kitakuwa ni kifafa cha huyo jini Vishwan. Kama angekuwa anaanguka kila mwezi ukiwa mchanga, ingekuwa ni sihiri hiyo. Abalqasim akasema, lakini shekhe, kuna mahusiano gani kati ya mwezi na kuanguka na maradhi ya kifafa? Shekhe Adal akasema, mahusiano yako hivi: mwezi unapokuwa mpevu, yule jini Vishwani huwa anakwenda kwenye ile mionzi, anaiakisi yeye, kisha anaileta moja kwa moja hadi kwenye ubongo wa anayetaka apate tatizo hilo, na hapo ndio utamuona muhusika anaanza kutetemeka na kutoa povu, anaanza kutetemeka na kutoa povu. Kinachofanyika kichwani kwake ni kama unavyoona nazi iliyoliwa na mwezi iliyopauka. Tunasema nazi hii imeliwa na mbara mwezi. Basi ndivyo kinachofanyika kwenye ubongo wake. Anachokifanya, anaufanya ubongo unapauka kama vile nazi ilivyopauka. Kisha yale maradhi yanajificha kwenye mishipa ya haja ndogo. Ndiyo maana kama mgonjwa akidondoka akitoa haja ndogo, inaweza kuwa ndiyo salama yake. Lakini pia maradhi haya dawa yake ipo hapo hapo kwenye haja ndogo. Abalqasim akauliza, dawa ipo kwenye haja ndogo kivipi Sheikh Adal? Naomba uniambie. Sheikh Adal akamwambia, nitakuelezea kivipi atatibika mtu kupitia haja ndogo, yaani mgonjwa wa kifafa anatibikaje kupitia haja ndogo. Akamwambia sasa nitakuelezea. Alimwelezea nini na tiba yake ni ipi? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata vitu vizuri kama hivi. Kwa leo tutaishia hapa, lakini kisa hiki kitaendelea kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kusubscribe. Asante kwa ambaye tayari umekwisha subscribe. Asanteni sana wakazi wa Kenya, wallahi nitaendelea kuwashukuru kwa zile takrima mlizozifanya za aina yake kabisa. Lakini napenda kuwasisitiza kwamba zile dawa za Khaizarani, Nabati na miti saba tayari zinapatikana hivi sasa, milango iko wazi Kigamboni pamoja na pale ofisini kwetu Kipati. Lakini pia Maunuri yanapatikana pale Kipati ofisini kwetu. Lakini ukitaka kuwasiliana na sisi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizo ndio namba za kuwasiliana. Kwa wakazi walioko Kenya, unataka utumiwe dawa, utatumia namba hii 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Ukitumia namba hizo utatuma pesa yako moja kwa moja kupitia Safaricom bila ya kuingia huku wala huku. Ukishatuma tu alafu utatuma message kwamba mimi tayari nimewakilisha amana yangu, utatumiwa mzigo popote ulipo. Samahani kwa wale wote ambao mizigo yao dawa zao zimewachelewa kuwafikia. Nyingine tulikuwa bado tunazikamilisha katika utaratibu mzuri, sasa ziko sawa sawa. Kuanzia sasa watu wote mtapokea dawa zenu vizuri, wala hakuna shaka ya aina yote. Asanteni sana kwa kuweza kuwa nasi, na sasa kama kawaida tufanye dua Yetu ili insha Allahu taala asaa Mwenyezi Mungu atatufanyia jambo kubwa katika dua tunaoifanya. Wewe ambao uko nyumbani, chukua chupa yako ya maji, sogeza karibu na mdomo wako, itikia hii dua, alafu nitakufahamisha hayo maji uyafanye nini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhofu lhali biamradhi fukudani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila mwenye haja yake mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi na cheo akipate, malipo yaliyo wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake mwilini mwako. Mwenyezi Mungu ataondoa maradhi na nuksi katika mwili wako. Tukutane katika episode inayofuata. Dawa ziko tayari, wanaotaka waagizie kupitia namba za simu, lakini inshallah tukutane Mbagala Kipati kila Jumatano na Jumapili kwa ajili ya dua kubwa kabisa. Wanaotaka dua za wikaya binafsi majumbani watuone, tutaangalia namna ya kuweza kuwasaidia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.